Lakini katika ukaguzi huo tumekuta magari matatu ni mabovu na nimezuia magari yale kuendelea na safari. Ndugu zangu, nataka niseme hivi, tumeona kabisa madereva na abiria watakuwa na concentrate kwenye tishio la corona, watakuwa wanasahau kuangalia swala zima la usalama wa magari. Sasa tumekuta gari namba T 619 CQV Isamilo basi ambayo inatoka Mbeya kwenda Mwanza. Hii gari mbovu kabisa tairi na zile breki za nyuma pia ni tatizo. Kwa hiyo tukaona hii inaweza ikaenda kutusababishia ajali katuulia watu wetu. Ajali moja ya gari kama kubwa kama lile inaweza ikatuletea maafa makubwa ambayo tutashindwa kusahau yakishatokea. Kwa hiyo nimeamuru ile gari ya Isamilo isiendelee na safari, na tayari abiria wamehama kutoka kwenye ile basi ya Isamilo wakaingia kwenye ile gari nyingine ambayo tena ni ya Isamilo ilikuwa hapa. Lakini tumekuta namba T 420 BMN Amazon. Hii nayo ni basi inayotoka hapa kwenda Sumbawanga. Ni mbovu, tairi zile ni kipara. Lakini nikakuta pia gari namba T 606 DLQ G2 ya kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga na yenyewe ni mbovu. Lakini pia tumekagua afya za madereva. Madereva wako vizuri, wana afya njema, wanaweza kuendelea na safari. Lakini nikatoa msisitizo pia kwamba kwa lolote lile, kutokana na matishio tulionayo ya kiafya, pia waangalie swala zima la kunawa mikono, vitakasa mikono, sanitizer kwenye magari. Ukitokea tatizo lolote la kiusafirishaji, basi watujulishe.